Barabarani ambapo huko Mbeya watu 84 wamepoteza maisha kutokana na ajali za barabarani zilizotokea mkoani Mbeya kati ya Januari hadi Machi mwaka huu, ikiwa ni ongezeko la vifo vya watu 23 ikilinganishwa na vifo vya ajali vilivyotokea katika kipindi kama hichi cha mwaka jana. Katika kipindi hicho jumla ya ajali 15,564 zilitokea na kusababisha majeruhi 116, sawa na ongezeko la ajali 3,314 ikilinganishwa na ajali 12,250 za mwaka jana. Amina Saidi anatuarifu zaidi kutoka Mbeya.
Miongoni mwa sababu zinazotajwa kuwa chanzo cha ajali hizo ni madereva kukiuka sheria na alama za usalama barabarani, ukiwemo mwendo kasi, ulevi, matumizi ya simu za mkononi na magari kujaza abiria kupita kiasi. Star TV imefuatilia mwenendo wa baadhi ya vyombo vya usafiri katika baadhi ya barabara za wilaya mkoani Mbeya na kujionea hali hii ambayo ni hatari kwa usalama wa abiria na vyombo vyenyewe, na ndipo ilipopiga hodi ofisini kwa kamanda wa polisi wa mkoa wa Mbeya ili kujua jeshi hilo linafanyaje kazi katika njia hizo.
Pamoja na kwamba polisi wanachukua hatua, labda SUMATRA na vyombo vingine ambavyo vinashughulika katika masuala ya usalama barabarani na elimu inayotoka, lakini ninafikiri nao vile vile abiria ambao wako kwenye gari au magari yao takiwa na wenyewe wawe strict.
Kamanda Msangi hakuishia hapo, aliamua kuingia mwenyewe kazini na kubaini magari ya mizigo yakibeba abiria tena wanaoning'inia, huku pikipiki za miguu mitatu zikitumika kubeba mizigo na abiria zaidi ya 8 kwa wakati mmoja.
Kila siku watu wanakufa, na nyinyi madereva mnakaa mnakwenda, wanakufa, mnaanza kulaumu serikali, mnaanza kulaumu polisi, si ndio? Mnakamatwa, mnapigwa faini, hamsikii. Mnataka nini?
Sifa Halidi ni mmoja wa madereva ambaye anahitaja sababu ya kukosekana kwa magari ya abiria katika baadhi ya maeneo kuwa ni kichocheo cha magari ya mizigo kubeba abiria na mizigo.
Basi waga yanasumbua, basi hamna. Alafu pili, hawa ni kama nimewasaidia, maana nakuta wamekaa pale wanasema hatuna usafiri, nikasaidia ni mimi naenda kubeba ni mzigo.
Ninaamini kama hii sheria watu wakizifuata za usalama barabarani na wakazielewa, hizi ajali ambazo zinaibuka zitapungua.
Katika kipindi hicho cha miezi mitatu, jeshi la polisi mkoani Mbeya limekusanya zaidi ya shilingi milioni 433.9 kama adhabu za makosa ya usalama barabarani, ikiwa ni ongezeko la shilingi milioni 1.1 za mwaka jana. Amina Saidi, Star TV, Mbeya.